Kijana mmoja nilitaka kumsaidia aache kuzini kwa kuwa alikuwa anasema yeye anazini na watu aina mbalimbali kwenye kanisa analosali, na yeye ni mwimbaji mkubwa. Nilipomwambia kwamba utatakiwa kuongozwa sala ya toba upya na kuokoka upya, kuanza upya, akasema una maana kwamba viongozi wale wa makanisa wote wale wa mama niliozini nao na wenyewe inabidi waokoke upya? Kaambia ndiyo, hawajaokoka. Akasema kama ni hivyo, kama tunaozini makanisani wote tujaokoka, basi kanisa litabaki empty. Hiyo ni hali mbaya sana ya kanisa. Mimi nikusihi kijana, usikubali kuiendekeza dhambi ya zinaa.